Simba ilianzishwa mwaka 1936. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Queens FC. Queens ni nini? Ni malkia, au sio eh? Ya, na kauli mbiu ya Simba ni nguvu moja. Kwa hiyo kwa kifupi tu Simba ni malkia wa nguvu. Simba kama nilivyosema, Yanga ilianza kuanzishwa 1935 kabla ya Simba, si ndio eh? Cha kushangaza Simba ina wachezaji wazee zaidi kuliko Yanga. Wachezaji wamekula chumvi. Ashakum si matusi. Simba wana mchezaji anaitwa Shomari Kapombe. Kipindi fulani hivi alikuwa akishinda goli analia, anasema hili goli napeleka kwa mke wake Mama Esther kwamba amemkosea sana. Sasa mtu kweli ameshindwa kufikisha timu kileleni.
Hii timu yenu imefanya mambo ya kijinga sana. Kwa upumbavu mnaoendelea. Hivi kweli hao watu watavisit Tanzania? Umeona, yani Mtanzania ambaye tunaweza kusema ana mapenzi ya dhati na Simba ni Zuchu. Ah, yeah, aliperform kwenye Simba Day, ya, mnakumbuka? Aliperform Simba Day. Mario naye aliperform. Lakini Mario akakaa akaangalia mwenendo wa Yanga, akaangalia akaona, ah, we, sio kweli. We, Yanga tamu. Amerudi. Bosi wao analalamika, oh, sipati faida, anapata hasara. Sawa. Ukipita Jangwani pale, sisi tunauza vifaa vya michezo, kuna jezi. Vifaa vya michezo tunauza. Ukipita makao makuu ya Simba pale, washanikausha sauti, unaona walivyoanga. Ukipita makao makuu pale ya Simba pale, wanauza electronics, vifaa vya umeme. Alafu unajiuliza kwa nini bosi anapata shoti. Sasa hizi mimi ndo naelewa kwa nini Msimbazi kuna kituo cha polisi. Lakini yote tisa, mchezaji unaitwaje nungunungu? Eh? Kuna kocha wao mmoja alikuwa anamuita Kishingo. Kuna kiungo wao mmoja Mzamiru Yasin, wanamuita kiungo punda. Sando nini yani? Jana nimepita kwenye peji yao. Yaani Simba sasa hizi walipofikia ni kama hawana habari na kupiga kambi. Ni kama wamwambia wachezaji wao kwamba kila mmoja akajitafuta, watakutana mwanzo wa msimu. Nimeona Zimbwe Mohamed Hussein ameenda Dubai, Chama yuko zake geto anapiga tizi, Manula yuko busy anatangaza sabuni. Alafu